Tu kwamba nachotaka kuona ndani ya wizara hii ni ubunifu, kufanya kazi kwa kujiongeza, kutofanya kazi kwa mazoea. Kila jambo unalolifanya lionyeshe kwamba una ubunifu, limefikiriwa vizuri, ili tuweze kufikia haya malengo yote makuu ya kuhakikisha kwamba tunaongeza wigo wa mawasiliano, matumizi ya internet. Inahitaji tuwe na ubunifu wa hali ya juu sana. Teknolojia, sekta hii ni ambayo ni sekta ambayo inakuwa na inabadilika kila siku. Ni lazima tuhakikishe kwamba sisi wenyewe tunapata uelewa mpana, kuhakikisha kwamba wakati tunatimiza majukumu yetu basi tunakuwa tunajiongeza. Biashara ya ile ambayo tutegemea matokeo yale yale katika wizara hii, tunataka tuone mabadiliko, na tunataka sasa hiyo ni wizara ya mfano, kwa sababu wizara yetu itakwenda kuwa mtambuka. Itahitaji sasa tufanye kazi na wizara zote hizi nyingine kuwapatia ushauri kuhakikisha kwamba yale maeneo yote ambayo tunadhani yanahitaji matumizi ya TEHAMA basi tuweze kuyatimiza. Lakini na sisi wenyewe tukiwa kama ndio engine ya huo mkongo, kuhakikisha kwamba na sisi tunatimiza wajibu wetu kwa kutengeneza mazingira wezeshi ya huo mkongo kufika kila mahali. Lakini Mheshimiwa Rais naye anataka kuona tuwe na majibu ya sahihi ya ubunifu ambao tunaweza tukatumia nchini. Sasa hivi tunatumia sana mitandao kutoka nje ya nchi, tunatumia mifumo kutoka nje ya nchi ambayo inagharimu sana serikali kiasi kikubwa. Lakini juzi nimetembelea COSTECH na pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, idara ya TEHAMA, kuna vijana wana ubunifu mkubwa sana ambao wana majibu ambayo yanaweza katusaidia kutatua changamoto. Na nataka nitoe mfano. Nimekutana na kijana mmoja, si ni mbunifu mzuri tu, ambaye sisi wenyewe Tanzania tumemdharau, lakini teknolojia yake inatumika nje ya nchi, na wamemuomba huyo kijana aende akakae huko huko nje ya nchi. Sasa tunataka vijana kama hawa wazalendo, na yule bwana mdogo alikataa, anasema mimi ni Mtanzania. Sasa vijana kama wale tuweze kuwalea, wako tayari kumlipa madola mengi sana, na vijana wanafanya mambo makubwa sana huko duniani. Sasa vijana kama wale, mifumo kama yao na kampuni kama zao, tuwatengenezee mazingira wezeshi, ili sasa na sisi Tanzania, huko Marekani wanaongelea Silicon Valley, na sisi tuwe na Silicon Valley ya kwetu Tanzania, ambapo tutakuwa na mifumo yetu, teknolojia zetu na mitandao yetu ambayo na sisi tunaweza tukauza duniani. Vijana wetu wana uwezo huo na ni wajibu wetu sisi kuwasaidia. Ya TEHAMA, madarasa yetu tukayaunganisha kwa njia ya mtandao, tukaweka kule kompyuta au tukaweka screen, mwalimu mmoja akaweza akawafundisha madarasa hata 10, hata 20, hata 100 akiwa sehemu moja hapa hapa Dodoma. Natamani kuona katika sekta ya afya madaktari wetu wachache wanatoa mabingwa, wanatoa huduma kwa wananchi kule kule walipo. Na tumeanza kwa mfano katika nyanja ya telemedicine. Sasa hivi madaktari bingwa wa mifupa na wa mionzi, maradiologist, picha zinatumwa kupitia mitambo yetu ya dijitali ya x-ray, inatumwa Muhimbili pale Moi, picha zinasomwa, majibu yanarudishwa kule kule kwa wananchi. Hiyo ndio mifumo, baadhi ya mifumo ambayo tunataka tuione ndani ya serikali, na Mheshimiwa Rais amekusudia kurahisisha utoaji wa huduma kwa kutumia rasilimali chache, lakini kwa matumizi makubwa ya mtandao.
Yale ambayo ameyazungumza Mheshimiwa Waziri ni dira ambayo ni ya msisitizo kwa kila mtendaji kuwa na maono, kuwa na ubunifu. Na nafurahi Mheshimiwa Waziri pia ameona watumishi wako motivated, wako vizuri, wako tayari. Na amesisitiza jambo moja ambalo na mimi huwa nalitumia sana: tusisubiri maagizo, tusisubiri maelekezo, kwa sababu sisi ndio wataalamu. Kwa hiyo nina imani kila mmoja ameuishwa upya katika dhana nzima ya serikali ya awamu ya tano kipindi cha pili kufanya kazi kwa matokeo kwa kufuata misingi mizima ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia hotuba ya Mheshimiwa Rais, na sasa tumeongoza hotuba ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Mawasiliano na Uchukuzi. Kwa hiyo tunawashukuru, na kama sekta ya mawasiliano, Wizara ya Mawasiliano inabidi tusikike haswa kupitia mkongo wetu wa taifa wa mawasiliano ambao serikali imewekeza miaka mingi, na jukumu letu ni kuhakikisha sasa unaenea katika maeneo yote.
Kauli yangu kwa wafanyakazi wa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ni kwamba wafanyakazi wako tayari kufanya kazi kwa moyo, kwa ushirikiano, kwa kujituma na kwa kubuni mbinu mpya za kuweza kufanikisha Utendaji kazi wa wizara hii, na pia kusaidiana na wafanyakazi na management katika kuangalia kwenye teknolojia hii ya habari ni yapi yafanyike katika kukuza nyanja za kiuchumi kwa kutumia teknolojia ya habari.